DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Israel imesema imefanya shambulizi mjini Beirut na kumuua kamanda mmoja wa Hezbollah. Rais wa Venezuela ameamuru jeshi na polisi kushika doria nchi nzima baada ya wimbi la maandamano ya umma. Na mawaziri wa Kongo na Rwanda wamekubaliana muda wa kusitisha mapigano mashariki mwa Kongo. Habari kamili. Beirut. Israel imefanya shambulizi la nadra jana jioni kwenye mji mkuu wa Lubnan, Beirut, ambalo imesema limemuua kamanda wa kundi la wanamgambo wa Hezbollah. Israel inamtuhumu kamanda huyo kupanga hujuma iliyosababisha vifo vya vijana 12 kwenye eneo ambalo nchi hiyo inalikalia kwa mabavu la milima ya Golan. Israel iliapa kulipiza kisasi kwa shambulizi hilo la roketi la siku ya Jumamosi kwenye kitongoji cha Majdal Shams, ikisema lilifanywa na Hezbollah, madai ambayo kundi hilo limekuwa likiyakanusha. Afisa mmoja wa Israel amesema shambulizi la mjini Beirut lilimlenga Fuad Shukur, kamanda wa ngazi ya juu wa Hezbollah ambaye amekuwa pia akitafutwa na Marekani kwa tuhuma za kupanga na kutekeleza mashambulizi dhidi ya wanajeshi wake. Waziri mkuu wa mpito wa Lubnan Najib Mikati amelaani shambulio hilo la Israel akisema lilipiga mita chache kutoka moja ya hospitali kubwa zaidi za mji huo mkuu. Caracas. Rais Nicolas Maduro wa Venezuela ameamuru jeshi na polisi kushika doria kote nchini humo kuanzia leo Jumatano, katika wakati shinikizo linaongezeka dhidi yake kufuatia matokeo ya uchaguzi yanayopingwa na upande wa upinzani. Amri hiyo ameitoa usiku wa kuamkia leo baada ya kushuhudiwa siku mbili za maandamano ya umma kupinga ushindi wake katika uchaguzi wa rais uliofanyika siku ya Jumapili. Makabiliano kati ya maelfu ya waandamanaji na polisi yamesababisha vifo vya watu 6 na wengine zaidi ya 700 wamekamatwa. Mwanasheria mkuu wa nchi hiyo amesema wale waliokamatwa walifanya vurugu kwa kuvishambulia vituo vya polisi, ofisi ya tume ya uchaguzi pamoja na hospitali. Maduro alitangazwa mshindi wa uchaguzi wa Jumapili kwa kupata asilimia 51.2 ya kura, lakini upande wa upinzani umesema matokeo hayo yamejaa udanganyifu na kwamba mgombea wao ndiye mshindi kwa sababu amepata idadi kubwa ya kura. Luanda. Mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda umefikia makubaliano ya kusitishwa mapigano mashariki mwa Kongo kuanzia mwezi unaokuja. Hayo yametangazwa na ofisi ya rais wa Angola, nchi ambayo imekuwa mpatanishi katika duru kadha za mazungumzo ya kumaliza uhasama kati ya Kongo na Rwanda kuhusiana na vita vinavyoendelea mashariki mwa Kongo. Serikali ya Kongo imekuwa ikiituhumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23 wanaoendesha hujuma mashariki mwa Kongo. Kulingana na ofisi ya Rais Joao Lourenço wa Angola, usitishaji mapigano utaanza usiku wa manane wa Agosti 4 na utaratibu utawekwa kusimamia utekelezaji wake. Makubaliano hayo yamepatikana wakati wa mkutano wa mawaziri wa kigeni wa mataifa hayo mawili uliofanyika kwenye mji mkuu wa Angola, Luanda. Yameafikiwa wakati makubaliano mengine ya kusitisha mapigano chini ya misingi ya kiutu yanaelekea kufikia mwisho mnamo Agosti 3. Kiev. Urusi imefanya mashambulizi ya kushtukiza ya kutumia droni kwenye mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na maeneo jirani usiku wa kuamkia leo. Taarifa hizo zimetolewa na uongozi wa kijeshi wa Ukraine kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram. Kiongozi wa kamandi ya kijeshi ya mji wa Kiev, Serhiy Popko, amesema mifumo ya ulinzi wa anga ilifanya kazi ya kuzidungua droni juu ya anga la mji huo. Mashuhuda waliozungumza na shirika la habari la Reuters wamesema walisikia milio inayoaminika kuwa ni ya makombora ya mifumo ya ulinzi wa anga inayotumika kudungua droni ama ndege za adui. Eneo kubwa la mji huo mkuu lilikuwa chini ya hali ya tahadhari ya kutokea mashambulizi ya anga tangu saa 2 usiku jana Jumanne. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Monrovia.
Gavana wa Benki Kuu ya Liberia amefukuzwa kazi baada ya ukaguzi uliofanywa kuonyesha hitilafu za mahesabu katika utoaji mikopo kwa serikali na matumizi ambayo hayakuidhinishwa. Waziri wa mawasiliano wa Liberia na msemaji mkuu wa Benki Kuu ya nchi hiyo wamesema Gavana Julie Aloysius Tule anaondolewa kazini mara moja baada ya kutolewa ripoti ya ukaguzi iliyochunguza hesabu kati ya mwaka 2018 hadi 2023. Ukaguzi huu ulianzishwa kwa amri ya Rais Joseph Boakai aliyeingia madarakani mnamo mwezi Januari. Umebaini dosari kwenye chombo hicho kinachosimamia sera za uchumi wa taifa, ikiwemo mkopo wa dola milioni 80 uliotolewa kwa serikali kinyume cha utaratibu. Kasoro nyingine ni utoaji wa kandarasi pamoja na matumizi ya fedha ambazo hazikuidhinishwa kisheria. Liberia ni mojawapo ya nchi zenye viwango vya chini vya uwazi katika matumizi ya fedha za umma na mapambano dhidi ya ufisadi, hayo ikiwa ni kulingana na faharasa inayotathmini viwango hivyo ulimwenguni. Pyongyang. Zaidi ya nyumba 4,000 na maelfu ya ekari za mashamba vimefurika maji nchini Korea Kaskazini kufuatia mvua kubwa zilizosababisha mafuriko ya kutisha. Hayo yametangazwa na shirika la habari la nchi hiyo usiku wa kuamkia leo, KNCA. Shirika hilo limeripoti kwamba mji wa Sinuiju na kaunti ya Uyuju iliyo karibu na mpaka na China ndiyo maeneo yaliyoathiriwa zaidi na janga hilo. Ekari 7,400 pamoja na majengo ya umma na barabara vimefunikwa kwa maji. Maafa hayo yalipelekea kuitishwa kikao cha ngazi ya juu cha chama tawala cha kikomunisti mapema wiki hii chini ya kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un. Kim alielezea kufadhaishwa na uharibifu uliotokea na kutoa mwito wa kufanyika jitihada za haraka kurejesha hali ya kawaida kwenye maeneo yaliyoathirika. Kiongozi huyo alikwisha litembelea mwenyewe eneo la maafa mnamo Jumapili iliyopita. Tripoli. Libya imewarejesha wahamiaji 369 wasio halali nchini kwao Nigeria na Mali, ikiwemo wanawake 100 na watoto. Mohamed Bareda, mkuu wa shirika lililo chini ya wizara ya mambo ya ndani ya Libya, ndiye ametoa taarifa hizo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.